Okay, bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, karibu tena bana. Sisi kazi yetu ni kujuza matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani bana. Tupo bado na kijana Hasani bana, mtoto wa mama Hasani bana. Ni kijana ambaye anaumwa, bado anaumwa sana bana, lakini kwa hali alionayo tukasema ngoja tuendelee kufuatilia nini kinachoendelea bana. Aisee, vipi?
Poa ndugu yangu, kama kaa
Shwari, kwema?
wema.
Unaendeleaje mzee?
Fresh kama unavyoniona.
Hasani, tuanze na mama bana. Mama yako haonekani. Hatujui kama haonekani kwetu sisi au hata kwako pia haonekani. Mama yupo wapi?
Kiukweli bwana, mimi mwenyewe hilo swali naona limekuwa gumu kwangu kiukweli. Sijui hata mimi mpaka sasa hivi sijui mamangu yuko wapi kiukweli. Sielewi.
Ni kwa nini haufahamu na mlikuwa mnaishi wote mji mmoja?
Sawa, kwa tunaishi wote kipindi kile, nafikiri kipindi kile kilipotokea ule ugomvi mwenyewe ulishuhudia. Basi alikuwepo kule kwa Mama Salama, yeye ndio alikuwa anaishi kule. Dakika za mwisho nikamwacha kule kwenye ule ugomvi ulivyoisha, basi mimi nikaendelea na mambo yangu. Baadaye sikujua mpaka leo kiukweli mamangu kwa mpaka nimepata matatizo, unaona tangu amenianza matatizo mpaka nimefikia hapa. Yaani mamangu sijui yuko wapi, hata kuja kusema kwamba kujua hali yangu mimi kama mwanae. Kiukweli sidhani kama hata pia kwamba amepata hizi taarifa au hajapata, ni kiukweli mimi sielewi.
Hauelewi.
Sielewi.
Na ulipokuwa unaumwa kwa mara ya kwanza kabisa unaumwa, ulijaribu labda kumpigia simu kumtaarifu kuwa mama, mimi ninaumwa, popote ulipo njoo?
Kiukweli simu yenyewe nimepiga kweli, lakini simu kila ukipiga haipatikani. Kila ukipiga simu haipatikani, sielewi mpaka tatizo nini sasa, kwamba kwa nini simu haipatikani. Kwa hiyo mimi hata mwenyewe hapa naona kama nimechanganyikiwa kwamba je, mamangu itakuwa ni mzima au labda kuna matatizo ambayo amepata. Bado sijajua.
Lakini mbona sisi jana tumewasiliana naye na simu inapatikana kabisa. Shida ni nini kwenye simu yako wewe, kwamba ni kweli ulimtafuta au umeamua tu kudanganya hapa, umeamua tu kukausha kwamba haujawahi hata kumpa taarifa yoyote mama yako bana?
Kiukweli siwezi kujua, labda inawezekana kwamba mawili, labda kwamba labda kani block kwenye simu yangu, aidha labda mitandao tu, lakini kwamba simu kipiga patikana, lakini kumtafuta mimi nimemtafuta
Mara ngapi umemtafuta?
ni zaidi hata mara tatu kiukweli. Lakini
Ulimtafuta kwa siku moja au ni siku tofauti tofauti?
ni kwa siku tofauti. Sasa inawezekana labda siku ambayo mimi nikipiga simu labda muda huo simu yake labda imezima na siwezi jua kiukweli. Lakini mpaka nimekata tamaa nikasema basi kama yeye mwenyewe kama mzazi anajua kabisa mimi mwanae, kama amepata taarifa nafikiri hata labda mjomba anaweza kumwambia, kwa sababu mjomba alishakuja pale nyumbani na anajua mimi hali yangu. Basi kama akimwambia akiwa kweli kama mzazi kashajua kwamba mwanae amepata tatizo, kama atakuja sawa, asipotokea sawa, nitafanyaje?
Kwa hiyo hauna la kufanya.
Yaani mimi sina la kufanya mpaka sasa hivi ndugu yangu, kwa sababu nahitaji msaada kama unavyoona hali yangu kama hii, nahitaji kupelekwa hospitali. Matatizo yamekuwa makubwa kiasi kwamba natakiwa nifanye operation sasa hivi, hela imekosekana. Kwa hiyo kama mzazi nafikiri kama mama yangu ni mtu ambaye wa msaada wa kunisaidia ni yeye kama mama yangu kiukweli.
Sasa ulihisi kuwa mama yako anaweza kusaidia msaada gani? Kwa sababu mama yako mwenyewe naye ukiangalia hali yake ni mtu ambaye kila kukicha ni matukio, matukio, matukio. Msaada gani unaamini kwamba mama yako anaweza akakupatia, angalau hata na sisi tukionana naye tuweze kumwambia mwanao anahitaji msaada huu na huu na huu na huu?
Kiukweli hapo hamna msaada zaidi ya msaada wa kifedha. Sasa mimi unajua unatakiwa ufanye operation kama nilivyokuambia, operation kule inahitaji masuala ya pesa. Haitoshi hata mimi kidogo nimechanga changa kwenye kipato changu cha kuendesha pikipiki kwa rafiki yangu ile sana analeteaga hela kidogo. Kwa hiyo akiniletea hela kidogo nyingine tunaweka tunatumia kwenye matumizi ya kula hapa na shemeji yangu hapa nyumbani. Nyingine imebalance nimeweka kidogo. Kwa hiyo ni bado hela nyingi inahitajika kwenda kufanya hiyo operation. Kwa hiyo nafikiri kama mamangu msaada mkubwa unahitajika kwake ni swala ya pesa tu, hakuna kingine. Hata kama basi, hata kama hana hela mama, lakini kuja kuniangalia tu mwanae kwamba naendeleaje, basi mimi naweza nikafarijika kaona mamangu amekuja kuniangalia, amenisamini mwanae, nitashukuru pia. Hata kama mkimuona huko, sio hata kama hana hela, basi aje tu kuniona mwanae.
Kwa hiyo aje kukuona tu hata kama hana pesa.
Hata kama hana pesa aje kuniangalia.
Okay, lakini kuna mama yako tunaamini kuwa alikuwa na marafiki.
Wewe unavyohisi saizi anaweza kuwa anaishi wapi? Labda kwa rafiki zake au kwa ndugu wengine, kwa jinsi unavyomfahamu mama yako mpaka leo, unaweza kuwa unahisi kwamba yupo wapi?
Kiukweli mara kwanza yeye alikuwa anaishi pale kwa Mama Salama. Na yule ndo Mama Hadija, Mama Salama, Mama Hadija ambaye ndo rafiki yake mkubwa.
Mama Hadija.
Sasa sijajua mpaka sasa hivi kwamba atakuwa yuko pale pale au aweza ameondoka pale kwa sehemu nyingine, bado sijaelewa.
Kwamba Hasani nje ya mama Hadija mamako alikuwa hana marafiki wengine?
Marafiki anao wengi, lakini kikweli rafiki yake mkubwa ni Mama Hadija ambaye ndio mimi namfahamu, huyu ndio shoga yake mkubwa kwamba kwenye matatizo sijui kwenye raha wapo wote. Lakini marafiki wengine au mimi si watu ambao walikuwa najua nimewazoea, au wengine hata inawezekana ikasiwajui.
Maana tumekuuliza hivi ili uweze kutupa ramani ya moja kwa moja, sisi tuondoke hapa tuweze kwenda kumtafuta mama yako bana, angalau hata kama hizi habari hazijui, sisi tutamuonesha hali ulionayo, angalau na yeye naamini kama mzazi anaweza akachukua hatua bana. Kidogo unaweza ukawa mkweli ili uweze kutusaidia Hasani.
Ukweli ndio huo ndugu yangu, sina ukweli mwingine kiasi kwamba sijui kwamba iko wapi. Nakwambia inawezekana ikawa yuko kwa Mama Hadija kule, labda mnaweza kumnisaidia mkaenda kwa Mama Hadija kumwangalia kule, kama itakuwa yupo basi itakuwa labda yuko sehemu nyingine ambayo mimi sifahamu.
Okay, lakini nyumba imefungwa. Naona wote wameukimbia mji. Pale tunaamini ulikuwa unaishi wewe, kulikuwa na dada yako pia Rehema, mama yako, mwanao. Lakini cha kushangaza nyumba imefungwa. Sasa ni nani anayeishi kwanza pale? Labda imefungwa kwa bahati mbaya, unaweza kukuta labda watu hapo, mtu ameenda tu sokoni kwa bahati mbaya. Ni nani ambaye anaishi pale kwanza kwenye ule mji?
Ndugu yangu mimi mpaka sasa hivi sielewi hapo kinachoendelea kule nyumbani, kwa sababu kama unavyojua mimi matatizo yananikuta hapa. Mimi nipo hapa kwa ushemeji, japokuwa nina wiki nipo hapa mwanzo, kwa sababu nilikuwa kwangu kule ninapokaa nilipopanga mimi. Kwa baadaye kwa sababu nilikuwa nipo peke yangu nikaletwa hapa kwa shemeji yangu. Kwa kikweli kinachoendelea kule nyumbani, yani wewe ndio hapa unanipa taarifa kwamba hamna mtu. Yaani hapa ndo unaniambia wewe.
Ina maana mara ya mwisho wewe uliwaacha watu nyumbani?
Mara mwisho mimi nilimwacha dada Rehema alipotoka kule Dubai, unajua alifikizia pale nyumbani. Mimi nilimwacha pale. Lakini ndo kama unavyoniambia wewe kwamba umeenda sasa hivi kwamba hamna mtu, kikweli hata mwenyewe hapo ndo kwanza napata taarifa kutoka kwa.
Basi sawa, sisi ngoja tuendelee kumtafuta mama bana. Lakini mama Hasani huko uliko, mwanao bana, hali alionayo nadhani unaiona. Fanya hima bana, uje hata kama huna chochote, njoo mtembelee, njoo msalimie, umtie moyo mwanao bana. Hasani, sisi tunaomba tuondoke bana, lakini kabla hatujaondoka kuna watazamaji wanakusikiliza bana. Unaweza kuwaambia nini?
Mimi nasema tu watazamaji wanasikiliza na kuniangalia, kama nilivyosema mwanzo, wazidi kuniombea Mungu jamani, mradi tu nipone, kama itakuwa kwenye maombi, sijui kwa mganga, sehemu yote, mradi tu niepukane na maradhi jamani. Nimekaa kama hivi sielewi, kijana kama mimi kweli na kupata maradhi kama haya kweli inakuwaga da.
Ya wazee.
Kikweli mimi naonaga kwa watu wazima wale wazee ndo wanatokea vitu kama hivi, si matezi dume kama hivi mabusha na kusema, lakini kijana kama mimi kiasi kwamba hata vijana wenzangu wanashangaa. Kwa naomba niombee jamani, kwenye maombi sana, ni Mungu atanisaidia, nafikiri nitapona. Na mama yangu pote alipo bwana, naomba mtafute pote alipo, popote alipo mama. Mwambie bwana mwanae jamani, mimi nateseka kweli, nahitaji msaada wake. Hata kama hana hela basi aje kuniangalia tu mwanae anaendeleaje, nitafarijika.
Okay, asante kwa muda wako bana Hasani. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunapomaliza. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.